Nisaidie katika hilo swala kwa sababu nilikuwa nipo nje nilikuwa nalisikia sikia linaenda.
Mm.
Tunaamini kabisa sasa hivi kila mtu anapewa cheo au anapewa wadhifa na Mheshimiwa Rais anataka aonekane anafanya kazi ili asitumbuliwe.
Mm.
Sikiza kwa makini. Yaani mtu atakajionyesha kama mimi naweza kufanya kazi ili nisitumbuliwe, akapata sifa. Haisaidii. Unapopewa nafasi na Mheshimiwa Rais, Rais ni mtu ambaye anataka watu wanaofanya kazi kweli. Hajakuchagua wewe uwe polisi au uwe tatizo katika tasnia. Amekuweka pale wewe ukasimamie na ukaikomboa ile tasnia. Kwa hiyo unapopewa nafasi katika sekta yoyote, kwanza lazima ufanye researches. Uangalie kama katika research kuna matatizo gani, je, kuna faida gani? Kipi natakiwa nikifanye ili niweze kusaidia sanaa ikue pale nilipoikuta, lakini sio tu kukua bure, iweze kuingiza faida katika serikali na kwa vijana. Ukiangalia kwa makini, mimi kwa mtazamo wangu tu mdogo, inawezekana kabisa labda viongozi baadhi wanaopewa hizo mamlaka hawafanyi researches kwanza, wanaenda tu waonekane kwenye media. Alafu sio kwa namna mbaya au kwa nani mbaya. Naheshimu sana ambaye amewekwa katika hiyo sekta kwa sababu Mheshimiwa Rais yeye ana akili kubwa sana, ndio maana anavyomteua mtu anaamini kabisa ana uwezo fulani. Ila yule kama alochaguliwa pale, kwa sababu mtu kama Mheshimiwa Mwakyembe mimi simuonaje akikurupuka tu kufanya vitu. Mwakyembe anatulia, anaangalia, anauliza researches, ndio vitu vinafanyika hivyo. Na hata ukiangalia mkuu wa mkoa kwa mfano, simfagilii kwa sababu eti yo Makonda sio mlezi, hapana. Kabla ya kufanya kitu kwanza anafanya researches kwanza. Akishafanya research anaona au tatizo la wananchi ni hili, ngoja nikalitatue hivi. Lakini sasa akiangalia kwa msaidizi sasa wa Mheshimiwa Mwakyembe, siamini kama amefanya researches kwa kitu anachokifanya. Kwa sababu mimi na yeye asije kukata siku moja. Siamini kama kuna baadhi ya wasanii alikaa nao. Na ukitaka kusaidia industry kiukweli, haimaanishi ukae vikao na wasanii 100. Ni uongo. Sio kila msanii anajua industry ina changamoto gani, ina faida gani na matatizo gani. Unaweza ukatafuta kila msanii kae naye kwa muda wako na uzania wewe, kusanya. No matter, inawezekana amezidi kwenye elimu, yule na Mheshimiwa Naibu amezidi kwenye elimu, naamini inawezekana hivyo. Amezidi kwenye umri, amezidi hapa kimamlaka, ila inapofika katika elimu ya sanaa mimi nimemzidi. Yeye akubali, akatae, apende, akinichukia, I don't care, lakini naamini kabisa kwenye elimu ya kisanaa ya Tanzania mimi nimemzidi. Kwa ina maana ilikuwa ni jambo la busara tu kuona kwamba bwana mdogo wangu Diamond tukae. Hebu niambie changamoto zetu ni zipi na zipi? Tuambie mkuu ni hizi na hizi na hizi na hizi. Mnataka nini hivi na hivi na hivi na hivi. Ili hata anapozuia video, anapozuia nyimbo, hajui anatakiwa afuate taratibu gani. Hawezi kukurupuka tu mtu kama Roma anamfungia miezi 6. Unajua labda kwa nini anafanya vitu kama hivyo? Unaenda kuna nyimbo, alafu sasa kinachokesha kwa nyimbo zimetoka za miaka hata 4 ndo nafungia. Ha. Yaani nyimbo ya miaka 4 ndo nafungia leo, watu washafanya show, washapata, haiuzi tena. Hai make sense kwenye kichwa. Kwa hiyo ukiangalia kwa makini serikali kama serikali, hapa kama Mheshimiwa Rais, naamini ana nia kutaka kusaidia sanaa, ndio maana anajaribu kuweka viongozi tofauti tofauti. Na katika baadhi ya viongozi ambao wapo katika sanaa, mimi personally kama mimi Mwakyembe namkubali sana. Kwa nini namkubali? Kwa sababu hafanyi vitu kwa kutaka sifa. Anafanya vitu kweli, tatizo liko hapa, tufanye vipi, tuifanye hivi. Kwa mfano kama naibu wake, halitakiwa akae na baadhi ya wasanii, aulize changamoto ni nini, tunafanya vipi, kuliko tu kukurupuka. Dadangu, wewe unakurupuka, unajua mimi sanaa yangu inaanzia wapi? Wewe ushanichangia nini kwenye sanaa yangu? Umenifanyia kitu gani mimi? Kitu gani ambacho ushafanya wewe? Kwa sababu kwanza ujue mke unapompangia masharti asiende kufanya vitu vyako, unamhudumia. Wewe unanihudumia kwenye sanaa yangu mimi. Wewe unaona tu mimi naingiza, unaona tu naenda Nairobi, nafanya show narudi. Unajua kitu nipeleka Nairobi nikafanya show, kwa nini sijafanya Tanzania? Unajua imenaje panga collab langu na Rick Ross, unajua limekujaje? Inapokuwa serikali au inapokuwa mtu mwenye mamlaka fulani, haimaanishi ni polisi au haimaanishi wewe uweke gadi kwa sababu ya kutuharibia sisi. Sisi tumekuchagua. Au umechaguliwa na kiongozi au umechaguliwa na serikali, au umewekwa hapa kwa sababu sio tutawale. Utusimamie, utuongoze, tunapokosa tupate. Lakini ikiendelea inavyoendelea itakuja kutengeneza mazingira mabaya ambayo wengine kama sisi hatuwezi kuvumilia kwa sababu tunapitia vitu vingi sana. Tunapata matatizo, Arusha tunatukanwa kila siku, alafu mtu mmoja from nowhere atueleka kurupuka tu siku yake kwa sababu hapa mamlaka anataka kurupuka na mimi nitakurupuka naye. Yaani hivyo.
Yeah, Diamond, having said that, baada ya kusema hayo yote, na wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao ni icon Tanzania, unaiwakilisha vizuri sana, unaichukua Bongo Flava to the world, unaipeleka kule to the map. What's your take? Wewe unafikiri mtazamo wako ni nini kwa ajili ya kuweza kuikuza sasa hii sanaa izidi kwenda mbali zaidi kama hivyo ambavyo nyewe mnafanya, mnaenda mnaitangaza nchi na nini na nini na nini, kwa sababu again tatizo inawezekana kama kweli hilo tatizo linafikia katika namna hiyo na nyie ndo wadau, unafikiri what is your take? Mawazo yako yanaweza kawa ni nini kwa kusummarize kwa kifupi ili itoke hiyo hatua twende mbele tena?
Mimi nafikiri kama nilivyosema mwanzo, Wana nafasi kubwa sana viongozi kukaa na baadhi ya watu ambao tasnia kweli wanaifahamu. Bora sikudanganye mtu, ukitaka kujua changamoto lazima ukae na watu ambao wapo katika sanaa wanaishi nao ndani. Akae na baadhi ya viongozi, baadhi ya wasanii na viongozi kwenye muda wao, kwa sababu unapokuwa wasanii sometimes kwa jumla labda kila mtu anaweza kaongea akaanza kubishana wenyewe kwa wenyewe. Chukua muda wako. Kaa na mtu kama Alikiba, zungumza naye. Bana, hivi sanaa ipo vipi? Hivi changamoto ni ipi? Tafuta mtu kama Vanessa, kaa na mtu kama Weusi, kaa na mtu kama Fid Q. Ili ndio tasnia yako. Yaani ile ndio jukumu lako. Mheshimiwa Rais kakuteua wewe usimamie sehemu. Chukua watu wakina Movie, wakina Wema, chukua soke. Kaa nao kwa muda wako, kwa sababu ushaika ndio sehemu yako sana. Jaribu kuiweka, wale watakupa. Inawezekana ukahisi kama ukiishi na watu wa ngazi ya juu ndio utajua sanaa, huwezi kuijua. Lakini huku chini sisi ambao tunaishi nao kwenye sanaa kweli, tunaijua sanaa kweli kweli. Mimi ukiniambia sanaa Bongo Flava, Bongo Flava bro naijua kweli kweli, in and out yani. Kwa hiyo tunakaa tunazungumza, tunabadilisha mawazo, tufanye hivi na hivi na hivi. Lakini ukija tu wewe ili mradi upate sifa, bro, sifa utazipata kweli. Alafu sisi utaondoka utatuacha hapa hapa, labda utuue au nipeleke jela. Alafu kama mimi mtu ambaye yani Bongo Flava mimi nishajitolea bro. Mimi siogopi kwenda jela kwa sababu Bongo Flava siogopi, yani nitaenda tu. Nitakuwa ni kitu gani? Siogopi kufanya chochote chochote kwenye Bongo Flava. Yaani mimi siogopi kwa sababu ndo baba yangu ndo mama yangu Bongo Flava. Ndio imenifanya mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo unapodili na sanaa yangu, hakikisha yani kabisa yani unapokuja unachokifanya kitu kipo right. Usikurupuke tu kwa sababu una mamlaka, kwa sababu na mimi kwenye Bongo Flava na mamlaka. Alafu mamlaka yangu mimi haishi Tanzania tu, dunia nzima kila muziki wangu unapofika kote nafika. Kwa hiyo angalia tu kabisa unapokuja kwangu unakuja vipi. Kwa tukae, tuzungumze. Nakumbuka wakati kuna siku moja hivi alinipigia mheshimiwa mkuu wa mkoa. Akasema nafikiri tupate time kae na mheshimiwa naibu tuzungumze.
Kwa ajili ya kujadili sasa. Yeah.
Nikamwambia nafikiri itakuwa jambo zuri. Lakini kwa safari nilikuwa niko Nairobi pia nikasikia kuna maneno mengine huko nyuma anaongea ambayo sijaridhika nayo. Sifurahishwa na nikaona tu nimpotezee. Kwa hiyo aliongea jambo zuri sana Mheshimiwa Makonda, akasema mimi nafikiri ipate time uzungumze, mkae na mheshimiwa naibu umuelekeze, itamguide na kumsaidia kuona hata unapofungia jambo. Je, hasara na faida zake ni wapi? Je, nini kinatakiwa kifanyike? Sio kufungia nyimbo. Mimi ukinifungia nyimbo hainipunguzii kitu. Nyimbo ukifungia nitaenda nje nitaiperform tu. Nikiona hutaki ni perform sinaondoka na nchi nyingine tu. Nabaki huko na perform nyimbo zangu, nitaifanya nyimbo nyingine sinaruhusiwa. Kwa sababu sheria inakataza nyimbo haichezwi Tanzania. Tamaduni za kama Kenya zinaruhusu, unakataza nisi perform kwa sababu gani? Kwa nini si perform sasa? Unataka mimi nife na njaa? Unanilisha wewe? Tifu atamnunulia Pampers, utanisaidia katika kulisha familia yangu. Unajua mimi nahangaika vipi? Kwa hiyo kukaa na kuona kwamba tunafanya kitu gani. Tuzungumze, tuelekezane, tusifanye kama kukomoana, hapana.
Oh yeah.
Tufanye katika mazingira ambayo itasaidia sanaa ikue, serikali iingize pato, muziki umekua.
Yeah.
Serikali inaingizaje pato lake? Serikali ikiingiza pato inasaidia hata sisi wasanii kesho na kesho kutwa kutokea misingi ya kututetea. Watu wana distribute hata zinatoka album, unaona watu wengine wanaweka album ya YouTube. Serikali ina mpango gani?
Kudhibiti hizo kazi na nini?
Kudhibiti. Yaani serikali tukae nao tuwe friendly, kwa sababu si hiyo kwamba sisi tukiingiza hela na serikali pia inaingiza hela. Ushaelewa? Ndio kitu ambacho serikali inataka ili iweze kuhakikisha kesho kutwa kuweka mfuko ambao utasaidia sanaa zetu. Lakini ukija mtu mmoja tu ukaitia dosari serikali, ikaonekana serikali ifanye mambo ya maana, kumbe kwa sababu yako binafsi, sio kitu kizuri. Alafu inaonekana kama unampakizia matope rais, wakati kumbe wewe mwenyewe tu akili yako labda pengine ndogo. Ndio hivyo ya.
Boys and girls, ladies and gentlemen, I got Diamond Platnumz.
Shiaga tu kwenye naniliu, kwenye mitandao watu kuongea, baadhi za media pia kuchochea, lakini hakunaga hizo. So kwa upande wangu mimi kila mtu ana side yake bro, kila mtu ana upande wake. Huwezi kujua yeye upande wake upo vipi.
Yeah.
Lakini upande wangu mimi sina matatizo naye, na nafikiri itakuwa kadri siku zinazozidi kwenda itadhihirika kuonesha kama sina matatizo na mtu, kwa sababu hata napokuwa matatizo naye nipunguziwe nisaidie chochote.
Oh yeah.
So it makes sense sana sana tunatengeneza matabaka kwenye watu wa chini huku.
Yeah.
Yeah. So lakini ukiwa watu mna maelewano mazuri zaidi kwa pamoja inakuwa ni rahisi kunyanyua sanaa yenu kufikisha mbali. So nafikiri, yeah, mimi nafikiri watu waiangalie katika mtazamo huo.
Yes, definitely. Mna join force. Oh yeah.
Ukiacha hivyo pia inaongeza hata urahisi katika serikali katika kutaka kusaidia sanaa pia. Mnapokuwa wasanii wote sometimes kazi zenu kushindanishwa zinatokea na hamwezi kuzipinga, zitatokea tu. Kwa mfano kama hata hizi kwenye timu kuna Simba na Yanga, lakini haimaanishi Simba na Yanga kutana shikane mashati au wapigane vita.
Yeah.
It makes sense, inakuwa ni chachu ya kuongeza sanaa ikue, lakini sio vita.
Ni ushindani wa kule ndani.
Sasa wengine wanaitengeneza kuifanya ionekane ni vita, watu Sasa nashangaa sisi tukiwa tuna vita, wewe unafaidika nini kwenye familia yako?
Oh yeah.
Yeah.
Tutegemee labda siku moja kama itatokea though, na labda kunawezekana kukawa kuna mipango. Mwaka jana mwishoni Davido alimpandisha Wizkid kwenye stage, walionekana wana matatizo na mara nyingi wao wenyewe walikuwa pia wakikataa hivyo, lakini baadaye wakaonekana kweli wana issues.
Yeah.
Then again Wizkid, no, ilikuwa ni Wizkid ndo alianza kumpandisha Davido, then baadaye Davido akaja akampandisha Wizkid kwenye stage. Tutegemee baadaye kitu kama hicho.
Yeah, mimi nakwambia bro, mimi sina noma kwenye career yangu bro. Mimi sina noma kwa sababu bro, ni vitu kama hivyo hata nikivifanya viwezi kuniharibia kwenye upande wote. Sasa itaongeza upendo zaidi kwa kati yetu sisi na kuonyesha kabisa kama hatuna noma na sanaa kufika kwa mbali zaidi. So mimi kufanya naye nyimbo, kumshirikisha yeye kunishirikisha, au siku moja kuja kwenye show yangu au mimi kwenda kwenye show yake. Bro, ni vitu ambavyo vipo tu na vinawezekana kufanyika. Sioni kwa nini vishindikane. Yaani tatizo ni kiwe ni kitu gani? Yeah, so ni upande wake yeye tu, lakini mimi sina noma bro.
Oh yeah, definitely.
Yeah.
Pale mwanzo pia ulikuwa unaniambia kwamba wewe ni msanii, mwanamuziki, of course na ni star. Na katikati hapa miaka ya nyuma kidogo ulipewa jina Sukari ya Warembo, ya?
Yeah.
Kutokana na labda na huo ukaribu wako na mikogo yako na vitu vya namna hiyo.
Yeah. Yeah.
Umeniambia wewe kuwa na mastar wa kike wote kumaliza issues zao na kila kitu ndio kitu ambacho inabidi ukifanye ili kuweza kuwa nao sawa.
Yeah. Yeah.
Lakini moja ambayo labda ilikuwa inapelekewa na watu wanaitafsiri kutokana na kitendo ambacho kilitokea kwenye club moja ni kwamba ukaribu wako sasa na Wema ni kama ulipitiliza sana na ndio ikaonekana kama ni big deal.
Yeah.
Sawa, inawezekana umemaliza matatizo na watu wako unataka kuwa nao sawa, lakini mbona kama imepitiliza sana, kaonekana kama unataka kukisi hivi na nini, ikaleta tena maswali mengine mengi sana, labda mmerudiana.
Well, mimi sija kukiss na Wema hata siku moja, iwe kwenye yeah, kabisa, iwe kwenye hadhara au nje ya hadhara, sijawahi.
Baada ya kuachana.
Na kitu ambacho nilikuwa nakichukia kuonekana eti kuonekana mimi na Wema ni tatizo, eti ni big issue. Yaani mimi kuonekana Wema iwe ni kesi bana, imekuwaje hii, kwa nini?
Vita.
Kwa nini wewe nani? Sio kwa makini. So Wema ni mtu kwenye sanaa na mimi nimemkuta katika industry bro.
Yeah.
Nimemkuta yeye ameanza kuwa star kabla yangu mimi, nimeweza kumwangalia nyumbani mpaka na mimi kutoka kubadilika kuwa star.
Way back.
Yeah, kwa namna moja au nyingine naamini kabisa mchango wake kwenye sanaa yangu upo. Na anapokuwa na maelewano naye ambaye sio wa vita, anapokuwa tuna maelewano naye atakuzungumza naye, kwangu mimi pia ni benefit, kwa sababu kwa namna moja nyingine pia kushikamana na kupeleka sanaa mbali. Ila mtazamo wa kusema sio eti oh, sio tulikuwa tuna mahusiano, sio tunafanya vitu gani, ni watu wanavitengeneza tu, ushaelewa? Na ilivyo bro, mimi kwa mfano mimi, yani mimi kwenye nafsi yangu mimi ilivyo, nikibwagaga mtu fulani nikiwa na mwanamke mwingine sijifichi bro. Mimi naweka wazi, sasa mtu atanifanya nini? Ataniingilia?
Unajiachia.
Atanifanyaje? Atanifunga jela? Kuna sheria inasema ukiachana mwanamke ukiwa mwanamke mwingine upelekwe jela. Kuna hiyo sheria? Hamna hiyo sheria. Kwa hiyo mahusiano yangu mimi nitakuwafanya, sina haja ya kujificha, siogopagi kwanza. Mimi muziki wangu, muziki wangu, mahusiano yangu, mahusiano yangu, usiniingilie. Ukitaka shabikia, ukitaka kitoka, nenda. Kwa maana point yangu ndio ipo hivyo. Kwa hiyo mimi na sina mahusiano yote na Wema kabisa. Ni mshikaji wangu na nilitamani kuna siku moja ifike mimi na Wema tuwe wana. Yaani sikutaka kuona ile vita.
Uliwish kabisa yani.
Nikasema da Wema. Kwa ndio hivi. Alafu mimi na Wema tumeanza kuwa washikaji takriban miaka miwili sasa hivi. Si watu hapa kama wajui. Lakini mwanzo tulikuwa hata tunasema da ikionekana public itakuwa ni vita. Unaelewa? Kwenye mahusiano yake, kwenye mahusiano yangu mimi. Tukasema hapana, hii itaenda mpaka lini? Kwa nini tuishi yani kwenye mazingira ya kujificha chochoroni? Kwa nini mtu unashindwa kuonesha kama ule ni mwanangu na tushamalizana na? Kwa nini labda swala la let's say la mimi kuonekana zungumza Jokate, Jokate mimi kunipost likawa ni issue? Eti kwa sababu ulikuwa mna vitu vyenu vya zamani.
Na nimeona sasa hivi juzi amepost hapa, amecongratulate kwenye album yako.
Haiwezekani. That's how it's supposed to be.
Yeah.
Inatakiwa iwe hivyo. Anapofanya jambo kama inaweza kutoa credit to credit. So nijifiche alafu industry ikawa na chuki ndani yake kwa sababu gani? Kwa ni hivyo nashukuru, mimi nashukuru bro. Sikufiche madada wengi wa mjini, dada zangu hawa kina Kate, kina Wema, sio kina nani, Ndauka, wengi mimi rafiki yangu bwana, mimi wananisupport sana na niko nao poa sana.
Oh yeah.
Na ndio kitu ambacho kama mwanamuziki wakati mwingine nataka kuwa nacho tu. Masuala ya mahusiano haya, mimi bro, yashanishindaga mahusiano.